There is a scope even in future you will do some changes, something else which is you have not done.
Amini usiamini, kiganja cha mkono wako kina kadhia ya maisha yako.
But this lifeline and the brain line has a distance of this. It shows that you are very much ambitious.
Hayo ni kwa mujibu wa mnajimu Ashit Bhatt, mkazi wa hapa jijini eneo la Parklands, aliyesifika kwa kusoma nyota tangu mwaka 1990.
I do totally, I can say scientifically, we make the chart from date of birth, time of birth, place of birth. Then we make the horoscope, it is like this, right? From this, we speak for that specific person, how will be their life going on, how they are going on now, what will happen in coming week, coming month, coming year. We can guide from now to coming 30, 40 years.
Kwa miaka 24, takriban watu 10,000 wameweza kufika kwake kutafuta utaalamu wake, naye Bhatt hana budi kuifanya kazi anayoienzi.
Even we can predict, suppose somebody, any lady, pregnant lady is going to hospital at 2 o'clock. We have idea the baby boy or girl, whoever is coming on the earth, how you should go through, what you should do for a precaution, how you should make the decision, that we can calculate from here. How will be your married life? Will it be difficult? Will it be easy going? That we can all, or you married to twice or three times, that we can also tell.
Kwa mfano, anaweza kutabiri kuhusu maisha ya kikazi, ndoa, afya yako na hali yako ya kifedha.
In one word I can say, I don't see once you married, divorce in your life. Once you married, it will run for a long.
Bhatt amekuwa akitabiri maisha ya mtu kupitia tarehe ya kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa na pia mahali pa kuzaliwa.
But I met one journalist. I told him one day you will become a housewife. She is very learned lady and now she is close to housewife. She get more rich husband. So they stop her to work. No doubt she is journalist.
Ameangaziwa katika magazeti na wakati mmoja pia aliwahi kutabiri kwenye runinga mwelekeo wa siasa za Kenya, ambapo alitabiri muungano wa kisiasa.
For a newspaper, and that interview was taken by Bertha.
Na je, ujumbe wake kwa watu walio na umahiri sawa na wake ni upi?
I do always positive to my clients, to my friends. So I never desperate them.
Mimi nikiwa mmoja wao, Bhatt ananielezea atakayojiri maishani mwangu.
Even your spouse shows either he come from out of Kenya or he may move with you from here to another place.
Amina, iwapo utabiri wake una mashiko, sina ufahamu, ila hatima yangu ni mikononi mwa Mola muumba wa mbingu na nchi. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.